Chama hiki kilianzishwa tarehe 15 mwezi wa 6 2024 tukiwa na dhamira ya kutuunganisha mafundi ujenzi wote wilaya ya Kahama ili kujiletea maendeleo kwa kufanya ujenzi uwe na manufaa kwetu na vizazi vyetu. Tukaafikiana kuwa chama hiki kiwe ngao imara kwa mafundi wote wa kada mbalimbali za ujenzi, tukijua na kuamini kuwa umoja ni nguvu, umoja ni nguzo muhimu katika kukuza na kuharakisha kasi ya kufikia maendeleo tarajiwa. Hivyo tuliamua kuunda chama cha mafundi ujenzi wilaya ya Kahama CHAMAUKA. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu ya ugeni wetu katika kufuatilia usajili wa chama chetu, tulipata sapoti kutoka kampuni ya vifaa vya ujenzi ya Magic Builders kupitia kampeni yao ya Magic Builders, sisi na mafundi daima, iliyogharamia mchakato wa kuhakikisha tunapata usajili. Magic Builders walitupambania sana mpaka hapa tulipofika. Mungu awabariki sana. Na sasa tuko katika hatua ya mwisho kabisa ya usajili. Ndio maana tumeamua kumpatia tuzo ya heshima mkurugenzi wa Magic Builders Mheshimiwa David Balongo.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa siku ambayo tumeisubiri sana leo hii imetufikia. Lakini pia kwa ufupi, nipende kuwashukuru mafundi kwa mwitikio wenu, mmekuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Ndugu mgeni rasmi, sisi Magic Builders kwa ufupi ni wazalishaji wa vifaa vya ujenzi. Tunavyo vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwemo Magic Board, White Skim, tuna binder, tuna fungus guard, dam seal na vifaa vingine vingi. Lakini katika mnyororo wetu wa thamani tuna wadau wengi ambao wanatuunga mkono, lakini kwetu sisi mafundi wamekuwa ni mstari wa mbele kwa maana ya demand creators. Tujipigie makofi tafadhali mafundi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, sisi kama Magic Builders ni kampuni ya Kitanzania, hivyo tuko hapa kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha vijana tunakuwa nguzo, tunalijenga taifa letu. Kwa hiyo nipende kuwapongeza wanachama wa CHAMAUKA kwa mwitikio wenu. Ninazo salamu kutoka Magic Builders, wanawasalimu sana na wanawatakia kila laheri. Wanawatakia kila laheri wanachama wote kwa tukio hili ambalo linaweza kufanyika leo. Mwenyezi Mungu atutangulie. Nashukuru sana.
Ndugu mwenyekiti, mimi naona kwamba tangu uhuru tupate uhuru halijatokea jambo kama hili. Makofi kwenu. Navyosema hivyo kwamba sasa nyinyi mtakuwa walimu. Ni jambo moja zito sana, ni jambo moja zuri sana. Kwa sababu nasema hivyo, tangu nimefika hapa mimi na miaka 55 sasa wilaya Kahama. Natoa historia kidogo, nilikuwa na barabara 4 tu Kahama hii, barabara 4 na hii mojawapo Unyamwezi Road. Lakini leo jambo kama hili ndio maana nimesema ni mfano mkubwa sana. Hongereni sana.